Mke wangu, afadhali umefika. Ndio nilikuwa natoka kwa sababu nilikuwa nimepigiwa simu niende ofisini.
Samahani mume wangu. Nilikuwa nimechelewa kidogo kwa maneno ya mikoba.
Mke wangu, na huyu ni nani?
Huyu ni kakangu niliyekuambia. Amesafiri leo jioni. Amepewa likizo ya mwezi mmoja.
Oh, kumbe ni shemeji yangu.
Na tutakaa na yeye hapa nyumbani.
Karibu shemeji. Jisikie huru.
Asante shemeji.
Ameondoka. Tuingie ndani. Mpenzi wangu, naomba nikwambie kitu.
Niambie.
Yaani wewe ni zaidi ya mume wangu. Kweli?
Wewe umeanza maneno yako sasa.
Si kama nimeanza, ni kweli. Yaani maneno yako ni mapya kabisa, sijaiyaona.
Unajua nini?
Niambie.
Mimi naitwa mzee wa Bakora. Mzee Kisheti mwenyewe.
Kweli.
Na mimi ndio dawa na mtetezi wa wanawake.
Naam. Unajua nilidhani utalegea.
Mimi nilegee mimi mtoto wa kiume mimi? Mimi nikwambie tu, hii kazi nina tajriba sana. Na tajriba.
Okay, sawa mume wangu, lakini naomba usiniache basi.
Lakini sasa unielewa hapa niko tu kwa muda. Alafu kumbuka umemwambia mume wako kuwa mimi ni kaka yako. Akigundua
Sasa atagundua vipi labda umwambie wewe?
Unasema mtoto wa watu mimi nikuje nikaangwe mimi nikue mboga mimi, haya maneno mimi sitaki.
Ah, kwani uniamini? Hata
sio kwamba sikuamini. Unaelewa kuwa wanaume wana akili sana. Lakini pia wanawake nyinyi mna akili sana.
Lakini wewe niamini. Ndio.
Yaani unajua kunidekeza wewe mtoto wa watu.
Ah, mambo madogo haya.
Nakupenda sana.
Naomba busu mume wangu.
Ah, hicho tu.
Ndio.
Allah! Allah! Allah!
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Wewe umefuata nini nyumbani pa watu asubuhi?
Nimeona, nimeona. Nimeona mkono wake, nimeona ukapita.
Allah! Allah!
God have mercy upon us.